Okay. Gerry Poet. Walisemanga mapenzi ni safari, lakini naona mimi nilikula fare. That's why nimeamua kuweka my words and pains into paper. Nimeamua kutulia chini kuona kana za kumforget, cause kumpenda mimi bado na regret. Sikujua mapenzi nilimpea ilikuwa mistake. Wenye napendana, mimi nimewapa respect. Hii yote ilianza some few years ago. Tulikuwa Funky Drama Festivals. That's where I met this chick called Monica. In short, tulimwita Mon. Aliposhuka kwa basi yao, dem alikuwa na figa kaya Sidika. Venye alitembea, alishtua mpaka watu wa duka. Juu venye nilijitambua, nikaamua kumsuka. The intro went well. Hakunilenga kaa dustbin juu alijua namtakataka. Tulianza kubonga but juu alikuwa na haraka, sa ilibidi aniandikie namba. I knew this was the best thing that ever happened in my life, not knowing najikaranga. Few months later tulipokuwa holiday, nikaamua kumpigia ndio tujuane. It turned out very well juu pia yeye nadhani alikuwa shafall. Few weeks down the line, love ilishika mita kushinda kaya Otile na Sidika. Juu kwake niliamua kumpigania kama Mayweather kwa wenye watamtisha. 2 years later, after tusha share happy moments, tulimada chuo. That's where everything started to change. Mona kaacha kuenda church, Mona kaanza kuwa strange. Mona unaonekana na renji lavi mpaka runda stage. Niliamua naenda kwao kumuuliza, cause blue ticks zingekuwa chakula ningekuwa na distribute courtesy of Mon. Kufika kwao home na mwana na mzae, my father's age, wakifanya all the good romantic things that can be done by romantic people. Hapo ndo nilijua enyewe kitu imeisha. Pia singetoa vita hata kaa nilijiita Mayweather, cause the dude was the same age as my father. Hapo ndo nilianza kukumbuka vitu nilimfanyia. Nikirudi home heartbroken. Ameniumiza, wacha nitumie makali. Nilimwimbia 10 over 10 hata kama si bahati. Nilimpandisha taksi mimi nikipanda ma3. Mbona alinichosha na mapenzi, and deep down in her heart alijua wezi. Alinifanya ni believe kwa destiny senye moyo wangu ulikuwa innocent and empty. Nakumbuka nikimwita majina matamu kama honey, yani asali. Kumbe ndani alikuwa mkali, shubiri. Nilibelieve nilikuwa the only one, but nadhani kuna wengine 21. She made me cry, utadhani nilidate tear gas. Nilikuwanga single but kumbe aliamua kunirent kaa tenant, alafu anatoka bila kulipa payment. Senye alikuwa na deni ya Safaricom alinitreat kaa choo juu kazi ilikuwa kuflash tu. Mi naye napiga hata kaa niko na deni ya 10 bob tu. Huyo dem amefanya saji na trust na chia CD. Heri nibaki alone kuliko nikope loan kusaidia madem kaa Mon. Kwisha. Poet Machine.